King Master unapelekwa kama mbwa, unapelekwa kama mtoto mjinga, unapelekwa kama takataka, unaosha vyombo ukikata sukuma, mwanaume mzima. King Master, I'm telling you the truth, not lying. I'm not lying, but I'm trying to be honest to you. Si kitanda uvunje, si utolewe kwa kitanda ati ukuje mfanye mboka. King Master, kwa nini unafanya hizo vitu zote if you are not getting any benefit on that relationship? Kuna venye mtu anaweza change, but yeye ya King Master imezidi. King Master jana amepelekwa kama umbwa. Kuja ukae hapa uingie mboka, mimi ni mgonjwa. King Master, you are getting something. Kuna benefit yenye King Master anapata hapo. Me, I'm tired with this couple. I swear to God. I'm tired. Even God knows I'm tired. Eh? I'm tired of this. Hiyo ni biashara wanafanya. That is business yenye wanafanya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Utaniambia. Nimechoka na couple ya Cindy na King Master. I want to call them out. I want to tell them the truth. Only the truth. And those people wenye wana entertain wote ni wajinga pia. And I'm going to tell them the truth. So naomba mnitapie mshare the live. Kitu ya kwanza mimi zitafikaje Kenya? Natuma all over the world. I sent all over the world. So I have 2 minutes here to call those people. And then another some hours kuanzia masenye nitatoka hapa mpaka kwa duka, nitakaa mpaka jioni, ni business business. Time ya kupea watu wangu chai in the morning, alafu jioni ya kufanya kazi. So guys, naomba mnitapie mshare the live. Hapa TikTok watu wako na utoto, watu wako na ujinga. Naomba nichukue maji. You know mi nalanga kwa kitanda yangu na maji, okay? Na jana usiku nilisahau kukunywa. Sijui baby ameniambia ko baby, sijui kama baby ameniambia ko off leo. Nataka ni call out, tap. You need. Yes baby, yes baby. Baby, naomba niweke kwa 10,000 peke yake. Aya guys, tunaanza. Kitu ya kwanza, ongea Gigi. It's really boring. Kama network yangu si nzuri mnaniambia, cause my network is not okay. I think we need to change the network here. My network is not okay. I think we need to work on this network here because it's not nice, okay? My network is not nice, please, mtanisamea. But you guys, you should keep tapping and share the live. You should keep tapping and share the live. Alafu kindly, I need people wataniambia Gigi kunywa maji. Gigi unaletewa uji jug mzima. Mnani remind. I'm really tired na relationship ya Cindy na King Master. I'm really tired. Na hii relationship also, I will call some people in. I want to show those people that I don't fear them. Either they are big TikTokers, either they have good names, or they have what. I need to call them out. I'm fucking tired of this. So I need people that will remind me, Gigi Dola kunywa maji, Gigi Dola kunywa uji, Gigi inject, Gigi guza. Baby, my baby has sent me, okay. I need those people wataniambia Gigi inject, Gigi do this, because I'm tired of this. Nitaanza. Musisahau kwamba King Master ni ule mwanaume ambaye haambilikangi. Are we together? I'm going to start first with good and bad. Nimewambia kupanda kwa guest nataka 50,000 likes. 50,000 likes. Nime upgrade. Mnaweza ita ile maumbwa zenye zilikuwa zinafikiria that we cannot do without them. They come and see me. Also they can bring them matako zao hapa wakujua nitapie. We told you that we can make it as long as you consider and you focus on yourself. You can find the own thing to do. So those people wanajitanga we are celebrity, celebrity, we cannot do without them. Come and see that we can do without them, even if we are two. Aya, nakunywa maji. Naomba mniremind hizo vitu, okay? Thank you. Nahang, sorry about my network. Mtanitapia. Nimechoka Nimechoka na King Master na nimechoka na Cindy. Not every day, every moment. Ati King Master, Cindy, King Master amekunywa yogurt yangu. Cindy, what is 500? What is 500, Cindy? Guys, mnaniambia kama mmesikia. Mimi nimechoka. Relationship yangu, hiyo relationship si yangu, lakini nimechoka. Nimechoka na kwanza wenye wana entertain, nimechoka. Wacha niongee nitoke. Na naongea leo na Cindy akinipiga block anipige block. King Master akinipiga block anipige block. Nataka 50,000 likes nipandishe guest. Leo nimechoka. Kila saa amevunja kitanda yangu. Amekula sijui nini. Even wanakula nguruwe kwa kamera. Nimechoka. Nimechoka. Sikia mahali Okaro akisema kwamba King Master alisema hapo ndio wanakulianga. Nimechoka. Nimechoka. Wote wakomboka. Nataka nianzie hapa. 100 yenye mlichangia King Master akiwa anafukuzwa kama umbwa na Cindy ilienda wapi? 100 and what? Guys, andikeni hapo chini. It was 100 and what? Nimechoka. Nimechoka. Guys, nimechoka. Nataka mniambie mlichanga 100 na pesa ngapi? 100,000, 130. King Master iko wapi? Because King Master, you're not alone. King Master, you are not alone and you're not normal. Okay? King Master, you are not alone and you're not normal because we are tired of this. Wacha niwaambie, as long as you do something here in public. Ni kama niliona Sabrina aliambia mtu mwingine, ati hamwezi niongelea. Ankush umekuja hapa chai, mnakisiana kwa public, mnaenda kwa bar mkituonyesha matiti mkiwa kwa public. Mnataka tuongelee wapi? If you do anything here in public, we'll discuss it here in public. So today I've come. I'm really tired of King Master na Cindy. King Master unapelekwa kama mbwa, unapelekwa kama mtoto mjinga, unapelekwa kama takataka, unaosha vyombo ukikata sukuma, mwanaume mzima. King Master, I'm telling you the truth, not lying. I'm not lying, but I'm trying to be honest to you. Si kitanda uvunje, si utolewe kwa kitanda ati ukuje mfanye mboka. King Master, kwa nini unafanya hizo vitu zote if you are not getting any benefit on that relationship? Kuna venye mtu anaweza change, but yeye ya King Master imezidi. King Master jana amepelekwa kama umbwa. Kuja ukae hapa uingie mboka, mimi ni mgonjwa. King Master, you are getting something. Kuna benefit yenye King Master anapata hapo. Me, I'm tired with this couple. I swear to God. I'm tired. Even God knows I'm tired. I'm tired of this. Hiyo ni biashara wanafanya. That is business yenye wanafanya. King Master nakaja anatusiwa hivyo. Ati kuja hapa, kuja ukatekate mboga. King Master amekunywa yogurt. Cindy, yogurt pia ni kitu ya kuitia mtu kwa kamera. Take water, thank you. Guys, nataka munitapie. Mimi nataka problem leo kwa sababu nimechoka na hii relationship ya King Master. Nimechoka na hii relationship, wanafukuzwa na bag, wakishachanga pesa wanarudiana. King Master unatuambia 120 ulipeleka wapi? Hi Senje. 120 ulipeleka wapi King Master? Tunakuchangia urudi Gulf, mnachanga pesa mnakuja. Sasa ile Cindy amekula pesa zako zote zimeisha. Una 140. Nimechoka. I'm tired, guys. Guys, I'm really tired. My heart is paining me. Roho yangu inaniuma. Ngoja nikunywe maji. Nimechoka. Nimechoka guys. Nataka munitapie mshare the live. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. We need to call out these things. Every time. Every moment. Kazi yetu ni kuchanga. Nimechoka na hii relationship. Nawaitia polisi hawa watu. Hii relationship itakuja kutupea, itakuja kutusumbua. Si ring kwa kamera? Nkoye. Guys, naomba mnipe some seconds. Juu internet inanisumbua na nanunua data. Nimechoka. Kama mmechoka kama mimi mwandike hapo mmechoka. Mimi nimechoka relationship. Nimechoka na hii relationship, hata unaweza sema ni yangu. Hii relationship inanikasirisha. Hii relationship inanikasirisha, unaweza sema ni kama yangu. Unaweza sema ni kama ndugu sijui. God. I'm tired. Kuna ile unaangalia kitu unaumia. Kuna ile kitu unaangalia unachoka. Guys, niambieni kama mnanisikia. Nimechoka na hii relationship. Nataka niwaanzie msikie hii relationship. This relationship is so boring. This relationship is so dramatic. This relationship is so toxic, so toxic. Kama hii ndio relationship. Inachosha hii relationship.
Nimesema simama, pack your
Hii ni relationship gani guys? Hebu niambieni.
things and leave my house. I'm talking to you. Nimesema simama, pack your things and leave my house.
Hii ni relationship gani? Hii ni relationship gani guys? Guys, today we have to end this. Mimi I'm tired with this relationship. Hii relationship inaniudhi. Hii relationship mimi na feel like I have to enter on inside to understand what kind of relationship is this. Watu wanapendana kwa kamera, eh? King Master alikuwa anafukuzwa juzi kama mbwa. Sawa na Cindy. Kuna mwanamke alikuja akapea King Master 30,000. Andikeni chini 30,000. Hiyo siku Cindy ndiye alishika hiyo pesa. I was there, I'm not lying. I was there. 30,000 huyo mama alipewa siku King Master alikuwa anafukuza Cindy alikuwa anafukuza King Master. Tumalize hiyo. Huyu Kolo is a businessman. Kolo is a businessman. And I'm proud of that masikio fupi huyo mwanaume mfupi na kichwa kama kona ya mochari. I'm happy for him. Because ameanza kufanya kazi, so I can negotiate with Kolo because he's a businessman. Ako na akili. Kolo alikuwa ameakili na King Master, anaenda kuchangia King Master, watampea share. Kolo alipewa share yake, amefungua biashara. Huyu King Master anapiga mboka na Cindy. But I don't understand King Master anapata benefit gani hapo guys? I want to understand today. Guys, ukipanda hapa juu tunafaa to discuss hii. Mi nimechoka. Guys, nimechoka. Nimechoka na relationship ya Cindy na King Master. Yani imenichokesha hii relationship, utasema ni kama yangu hii. Hii relationship ina alafu ni kama Cindy ameturoga, we be concerned. Unapata relationship si yangu lakini inaniuma, unaweza sema ni yangu. Nimechoka. Guys, I'm tired of this relationship. Hii relationship ni kama tumerogwa tukue concern on it because I don't understand anymore. Nataka kufunga mdomo yangu lakini mdomo inafunguka. Nataka kusema wacha niwache lakini inaniuma. Today guys, enough of this. I need to understand hii relationship inaenda wapi, ama watu wanapanganga nyuma ya tent venye Diana Rose amesema. Lakini Diana Rose kusema ati Boscan sijui na nani ati wanakuanga mboka, hiyo anadanganya. But I want to understand hii relationship ya Cindy na King Master. Hii maneno unapanganga nyuma ya kamera kutuletea pama ni nini? You see understand? King Master, first of all, where is 120, 130? The 30,000 that they gave you, that is almost 160, King Master. Na ulikuwa unasema unataka 300,000 urudi Gulf. King Master, what is your problem? Are you okay? Cindy, if you feel like you don't love that man, why don't you release him? King Master, umerogwa. Kwa hivyo nyinyi mnataka kutumia si tukue mboka yenyu.
Kuna part naenda kupelesha Okaro alisema, King Master alisema kwa Kijaluo watakulia wapi? That means hii drama ndio wanakulia. We are not jealous of it. We know you have your own fans wanawapenda, watawasaidia. But we are tired of this. Will you marry me? Yes, unapewa ring. 30 minutes mnafukuzana. I'm tired of this relationship. Oh God, oh God. Even God anajua nimechoka na hii relationship. Nataka niwapleshie audio ingine. Musikie. I want more likes so that we analyze this. This must end. This must end. This one must end. King Master. Manange, hii relationship inanichosha. Guys, my network is not okay. I don't know why my network is not okay. Na nimenunua mpaka data.
Nimesema simama, pack your things and leave my
Guys, naomba mnitapie. Let us reach to likes. Nataka likes. Guys, kama mnanisikia mniambie. Kama hujanifollow ni follow. Guys, nataka nisikie niweke watu wa analyze nikikuwa na work. Guys,
voice call. I no answer. Hi baby girl. I have been missing you more, imagine. Si huyu mwanaume ni malaya. Aya, hii ni Saturday, tumemeet Saturday.
sorry about my network. Guys, sikieni. Guys, nataka msikie hapa. King Master and Cindy, enough of this. Enough of this. Guys, keep tapping and share the live. Your opinion matters here. Wacha niwaambie. Tusiseme ati Cindy anatesa King Master. That's a big lie. King Master ni mwanaume mjinga, ana akili. Wacha nianzie King Master. King Master ni mwanaume ambaye huwezi mwambia kitu ambilike. King Master ni kama amerogwa na Cindy. Guys, this relationship hayuko bure. Mlikuwa mnajenga King Master wa kitambo. Sio King Master mwenye alitusi Nyako. Ama which true love? Si tukuje tuchange 100 and something. Alafu King Master akose kwenda Gulf. Huu si King Master mwenye anatusingi wanawake. King Master hayuko sawa. Guys, we need to see what's really going on. So naenda kupandisha guest. Guys, let us step up to 60. Tupande kwa guest, tuanalyze hii mambo, nimechoka. Maybe kama kuna Wajaluo hapa mtatuambia hiyo ndio inaitwa nini. Nyinyi ndio mtatuambia hiyo ndio inaitwa nini, kwa sababu mimi hata niko confused. I swear to God. God is my witness. I don't understand what kind of relationship is this. King Master anafukuzwa na bagi yake, anaenda. Guys, kuna audio niko nayo. King Master alikuwa anaguza Cindy, walikuwa wanaguzana guzania wakikuwa nje. Cindy anamwambia ngoja tuko nje ya gate, na walikuwa kuauka. Sijui kama mnanipata, nyi guys hamnipati. Oh my goodness. Kweli mnani understand? Mnani understand? Hiyo siku walikuwa nje. King Master kiasi walikuwa kwa wakukuwa wamemute. Stand. Mwambie bali sijui nini protection, ngoja tufike nyumbani. Hizi vitu wanapangianga nyuma ya tent. Asanteni sana kuona. Cindy, you can do better than this. You'll end up kushika mimba ya King Master. Guys, hebu tap niwapandishe, tu tap, tu tap. Nilikuwa nataka 6, tuko watu 500. Mnionyeshe power ya kutap, power tap, na mnionyeshe power ya kuonyesha kwamba tumechoka na hii relationship. We need to call it out. Mwanaume anafukuzwa kama mtoto. Mwanaume anafukuzwa kama mbwa. Mwanaume anafukuzwa kama dogi. King Master.
Hivi ndio inatuonyesha kwamba we have to look money ya watoto wetu tuwawekee. Juu hii ni tabia gani? Nimeona life ingine Cindy na Chinedu wako hapo. Cindy anaambia Chinedu, King Master amekunywa hii juice, hii yogurt. King Cindy, yogurt ni kitu ya kuitia mtu kwa Cindy, let me tell you Cindy, eh? I'm gonna give you a free advice, Cindy. Unaweza kuwa unafanya hizi vitu zote ukifikiria ni content, but Cindy, kumbuka ulikuwa unagonganga kinembe Cindy, wewe. Ulikuwa unagonga kinembe mia mia Cindy. Mungu atakupiga kiboko. Wewe unaweza kuwa unafanya content na kumbe ifurahishi watu. I'm telling you. Cindy, kumbuka penye umetoka. Kumbuka hiyo gari yenye uko nayo, kumbuka shamba yenye uko nayo, nyumba umejengea mama yako ni mia mia juu ya kugonga kasusu. Sasa una this guys, can you tap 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 tap? Nawashwa, nawashwa. Mimi hata hii maneno inaniumiza roho cause I'm losing it. Kama hujanifollow ni follow, kama huja like video zangu like video zangu. Guys, let us tap, let us tap. We are six guys. Let us tap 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 and share the live. Tukipanda tunaanza kuanalyze cause guys, this is so bad. Kitu ya kwanza nataka mjiulize, King Master 120 alipeleka wapi? 30,000 yenye huyo alipewa. Ama King Master umekuja umeanza kuwa businessman unanunua shamba. King Master kinapita kio alikuuliza, are you okay? Can we help you? Ukasema uko okay kwa love. King Master, how do you feel? Every time unafukuzwa kama mbwa. Jana umekalishwa kwa kiketi na Cindy nakwambia kuja uchape mboka. Guys, what's really going on? Yani, what happened yesterday? What happened yesterday? What happened yesterday, guys? That was not nice. King Master, you are not okay. You are not fine. Cindy, to be honest, I'm tired of this relationship, you and King Master. You guys, can you love yourself na mwache kutusinya? Simpendane, mwache kutusinya. Mkipiga nguruwe mnaleta kwa live. Mkivunja kitanda mnaleta kwa live. King Master akate sukuma kwa live. Nida mtuambie ni content yenyu, tuache kuumia roho tukiingilia kwa mambo yenye hatuhusu. King Master naye na hiyo ndevu zake kama dasta za mochar. Mwanaume mfupi kama jerikani ya asubuhi. Na tulips tudogo kama tuwadoli. Kichwa kama kona ya mochar. Can you see your life Guokolundi? What's wrong with you? Cindy, kenye unafanyia King Master, mtoto wako pia atafanyiwa. Mimi nakwambia kitu ya ukweli Cindy. Wacha kufanya hizi vitu kama content, it's serious. Hata in another way nahurumia King Master, nahurumia huyu mtu. Nimtumie pesa apate rent, alipe rent. Ukituma pesa yako atarudi kwa Cindy wa kule na Cindy. Guys, I'm telling you. King Master, this is too much. Ya hata kama ni mboka, Cindy, kenye unafanya watu wanaona, people they will curse you. Na karma is real. Karma isipokushika leo itashika mtoto wako Cindy. Usiwahi fanya kitu tunafanya juu ya content kufurahisha watu. Wewe hujui midomo za watu zenye zinaongea. Cindy, utajaribia hata mboka. Cindy, acha hata nikuambie kitu kingine. King Master amekuja kukuweka chini. Cause your supporters wanaona kama uko na roho chafu. Na wewe King Master, wewe pia ukikaa na Cindy unang'aa, nyota yako inang'ara. Tumia akili wewe. Mnasema sio serious nini? What kind of relationship is this? We are really tired with this relationship. Hata wenye wanasaidia King, wanasaidia Cindy, wataanza kusema Cindy ako na roho mbaya. Kama Cindy anaweza fukuza mwanaume usiku. Imagine yogurt ya 500 ni kitu ya kuitia mtu kwa live. Atiangalia amekunywa yogurt yangu. Sijui King Master, we are tired. Guys, tuko watu 700. Kwa nini msinitapia up to 100 nipandishe watu? Mimi nataka 100. Wacha niende live and direct niwaambie I want 100 likes.
100 likes niwapandishe guest. Muongee, muongee, hata sitaongea juu hii kapo imenisinya. Hii kapo wamerogwa hii. Hawa wanatufanya hata tutakuwa na tunaogopa kupata relationship hapa. Amevunja kitanda yangu. King Master amepeleka Cindy kwao. Cindy amepeleka King Master kwao. King Master, acha nikuambie. King Master, acha nikuambie. Uta lose your destiny helper because of Cindy. I don't see future there. Cindy, I don't see future with you with King Master. Me, I'm trying to be honest. Either you like me or not. Guys, let us tap tap. Tutapuru tapuru. Gigi Arius wa Simboka. Hii ni mboka, they are using us. Ni biashara wanafanya. It's a business that they are doing. It's a business. Iko wapi hiyo pesa yenye walichangia King Master anataka pesa ya kwenda Gulf? Iko wapi? Ni business. And King Master, you're going to lose people to help you. Unafukuzwa kama mbwa. Ndio maana nawaambia wazazi wengine, mkizaa watoto wenyu waoshange na bangi. Kuna kitu wanataka hapo, wanaitanga chiogero. Mtoto anaoshwa. Why do you have this blood of rejecting? King Master, unakaa tu kwa kamera. You think it's good mtu kukufukuza hivyo? Silent watu wanaanza kurumia King Master. Watu wanaanza kuchenga pesa. Wakishapata pesa hivi pap, wanaenda kudinyana. Ikiisha wanarudi pap, wanaanza business zingine. We are tired of this. Hebu nisome. Don't, because these people, they are too much. We are tired of this. You guys, mbio pesa yenye mnapea pelekeni watoto kwa orphanage. Kuna walema huko hivyo, kuna watu wako na makansa, kuna watu ni wagonjwa, kuna watoto huko. Pelekeni Kawera na organization yake, pelekeni msaidie watu wengine, mwache kusaidia wanaume hao, wanawake wawili hao wanaume. King Master kona. Guys, hebu mnitapie nipandishe watu muongee. Pelekeni watu wenye wanalishwa kwa organization. How can you really do this? Every time drama, drama, drama. King Master akipewa pesa. Guys, I'm not jealousy, but I'm trying to be honest. We are tired of this business. King Master, the first time I wanted to pay for that man the rent. Venye alikuwa anafukuzwa na Cindy. King Master alisema anapenda Cindy. Na kuna mahali nilisikia Okaro akisema kwamba King Master alisema hiyo ndio wanakula. Wacha kuongea hivyo ndio tunakula. That's how they feed themselves. You guys, you are building people here to be billionaires and millionaires. As well, you are struggling to look for money for your family. You don't love yourself. You count your money, 30,000 you give to these people that they are brainwashing you guys. Kwa nini usitoe hiyo pesa sadaka, Mungu akubariki? Sichomei Cindy mboka, but enough of this Cindy. You and wewe na King Master mnaweza kuwa couple nzuri na mkasapotiwa, but not every time mnakuja amevunja kitanda yangu, amekunywa yogurt. Hi Trisha, I hate this nonsense. You boy, you are too much. That day I wanted to pay house for King Master. Few minutes wamerudiana. Kuna mama alitumia King Master 30,000. Cindy ndiye abebe hiyo pesa. Walifanyia King Master fundraising. Hiyo pesa iko wapi? Na alisema anataka kwenda Gulf. Do you take us like stupid people? And then we are very stupid because sisi ndio tuna contribute. Hamwezi saidia watu wenye wanafanya charity. Watoto wangapi wako kwa street? King Master ni kiwete. Cindy ni kiwete. Akaniambia alikuwa na game. Nikamwambia I'm so I sent her Cindy, you are blessed. Uko na nyota nzuri. But what you people you are doing, enough of this. Enough of this. Nyi mnapeana tu juu alikuwa na 13 viewers. These days you people, you do things according to viewers. Guys, mnitapia to 100 nipandishe guest. Guys, tap and share the live. Kama hujanifollow, ni follow. Go and like my video, comment on my video, come and support my business. Cindy alikuwa anauza Carolite. What happened, Cindy? And by the way, wacha niwaambie. Cindy ni tajiri. Don't forget Cindy ako na 5 acres. Don't ako na 5 acres. Don't forget that alibuild ya mama yake. Don't forget Cindy anataka new brand car. Don't forget that Cindy, she's building. Wewe unakaa hapa. You cannot even help street kids. You cannot even help people with cancer. You cannot even help sick people in the hospital. But uko na audacity ya kupea watu wenye mnawapea pesa, wanaenda wanadinyana, wakimaliza wanakuja wanapanga venye watatuchezea akili. And then by the way, what kind of couple is that that I've never seen? Ring kwa mkono 30 minutes toka kwa nyumba yangu. 4th minutes amekunywa yogurt. 3rd minutes katakata sukuma. And by the way, King Master, nani alikwambia siku hizi wanaume wanaolekanga? Why don't you get your own house? Then after ukishapata yako ulete Cindy huko. I don't like this. Guys, don't forget to follow me. Don't forget to like my video. And don't forget to send roses and kutoa sadaka hapa. Tukomboka. But heri uongee ukweli ukomboka. And don't forget to come and support my business. I'm a business lady. Ati mtu anakuja. Ni kama sasa, kwa hivyo mimi nataka mnijengee nyumba, nikuja hapa niwaambie mnijengee nyumba. Joffrey naweza mpea pesa yangu because Joffrey is real. Joffrey amekuja amesema nataka mjengee nyumba. King Master, you think that you're gonna use, yeah, mboka ya upuzi. It's true. Very true. Trust me. But to be honest, this thing is really annoying. Even I don't know how to explain it. Nobody's gonna understand how I feel right now. Kuna huyu mwanaume anaitwa Fafa Wangeshi. Fafa Wangeshi kazi yake ni kukaa na mtoto, kuosha mtoto. Fafa Wangeshi, do you know that Wangeshi is a girl? Anafaa kujiosha huku ndani kasusu. Explain to me how you wash your daughter. The mother wants the baby. Hao ndio watu wanataka mboka juu ya mboka. I'm really tired with this TikTok. Baba Talisha dadake ndiye anakaa na Talisha. You understand? Mama Talisha, she's not alive. And Baba Talisha, everything the sister anamsaidia. But what is wrong with Baba Wangeshi? The woman anataka mtoto, Fafa Wangeshi. Mwanamke anataka mtoto, mwanamke anajiwesha. Baba Wangeshi, what's wrong with you? What's really going on with this TikTok? I don't understand. I don't understand. Huyu anataka ende akate sukuma na mtoto watu wamuone wamhurumie. Hi Susan. Akate na sukuma na watoto wa mtoto watu wamhurumie. Mwanaume mjinga huyo, kesho namfungulia live. Leo ni Cindy. Kesho ni Fafa Wangeshi. I'll be calling out each and everyone. And if you see Gigi, she's doing wrong, you have your right to open your life and call me out. As long as you're telling me the truth, I'll accept it. We are sick and tired of seeing this nonsense in this camera. Fafa Wangeshi anafaa vunjwe miguu, akakae kwa wheelchair. Mbwa yeye, paka mweupe. Kila saa kukatakata sukuma. Finally 100,000 likes imeingia. Tuendelee tukitap. Mi maneno ya Cindy. Maneno ya Cindy imenichokesha, imenifika hapa.
Content za kijinga. I'm really tired with some bullshit. Guys, go and help those people that they are helping street kids. Go and help those people that we have sick people kwa hospitali. If you feel like your money imekuchokesha, saidieni Kawera anafanya kosi nzuri. Saidieni watu watoto wako huko nje. Usichukue hata pesa moja wa adapt ama ulipie mama wako huko Kibera wanahangaika. Kujipendekeza hapa yenye mnajipendekeza ya hali ya juu. Ndio wanapandisha kwa guest. Nimechoka na hii couple ya Cindy. Na huyu King Master, huyu mwanaume ni mfupi kama mafia asubuhi. Mwanaume kulambalamba kazi kwa kamera. Ukifukuzwa fukuzwa. You be I'm tired of this couple. Oh God, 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 you understand how I feel. I feel like give it out. Cindy na King Master nitawachomea ubani, mtaachana, tutawachomea ubani na sisi sote mtaachana. Maana hiyo couple yenu inatuudhi. Hebu ongeni. Au tutawachomea ubani wa wachane. Nimechoka na hii couple.
Si
Nimechoka.
Mambo, mambo Gigi.
Gigi, mambo, long time, uko poa?
Poa. Niko poa na wengine wanaita tena.
Enyewe tumechoka.
Na wengine calling them one by one. Tutakuwa tunaita one by one. Ujinga yenyu hamtatuletea kumbafu nyinyi.
Mambo Gigi.
Hapo poa. Hebu ongeni, nimechoka maana ninashikwa na alsa.
Hi model.
Nitashikwa na alsa jioni.
Ona,
Mambo Gigi.
Hi model.
Hi everyone.
Ngo yuja kai titang ne.
Guys, mimi sijaita watu hapa kuuza sura. Nani huyo amekuja kuongea hapa? Ongea kenye imekuleta hapa ushuke. Wenye wanabaki kuanalyze wanalyze. Mimi nimekasirika. Ama mjui kenye mimi naongelea.
Tunajua
Kwa hivyo mnajaza jaza huko chini pressure. Ehe.
mi naona vile King Master alipewa pesa, angetoka tu then atafute nyumba yake, arentishe nyumba then atafute kazi ama afanye biashara yenye anaweza fanya na hiyo pesa, kuliko kukaa pale na kila siku ni madharau na kupigwa na kufukuzwa.
Ehe. Hakuna madharau. King Master na Cindy hii ni
wacha nikwambie,
Kuna siku
biashara wanatufanyia.
gesa gesa gesa, hakuna madharau hapo,
Tulimchangia pesa huyo mbwa, huyo
Mi niko na swali.
hakuna.
mwanaume huyo na hiyo mguu ngoja kwanza.
Ona,
Huyu mwanaume na hiyo mguu yake kama mwiko.
Mi niko na swali.
Huyu mwanaume na hiyo mguu yake kama mwiko na mandevu kama dasta ya mochar, sura imempoka kama soksi ya mganga. Cindy na hiyo makucha yake msitu activity
ona Gigi,
guys, kuna siku
ya kushikashika mata.
hao watu Gigi, hao watu si ati nani, si ati huyo jamaa anapigwa,
Watu wakomboka bwana, hakuna venye mwanaume anaweza katandikwa mahali na avumilie, ile ni mboka ile.
hiyo ni mboka. Sasa Cindy
Guys,
Noma noma, hawezi
anateka advantage.
ongeni.
akafanyiwa ile madharau yote na amekuamilia hapo.
Tunaongea moja moja,
Ama basi amewekewa
si
tunaanzia juu
madawa.
mboka.
tukienda chini. Tunaanzia juu tukienda chini. Cindy, we are calling you out today. Nonsense. Guogni, Olundi. Tuanzieni juu one at a time.
Aki, there was a day, kulikuwa na siku
Tunaanzia juu. Tunaanzia juu tukienda chini.
Okay, Gigi, wacha niongee juu nataka nitoke kidogo. Mimi kenye naweza sema ni Cindy na King Master wakomboka na tumechoka. Wanaongea behind the tent, wakuja hapo kwa kamera aonyeshe madharau King, alafu watu wamuone huruma King. Ndio wanajua kwamba nini roho ya watu wakiona venye King anateswa, definitely watatoboka watoe pesa. Cindy, tumejua akili yako, na watu tena wenye wanatoa pesa, kichwa yenu sijui inakuanga aje. Mnatoa pesa kupea watu wenye wako na miguu, wako na akili, wanaweza fanya kazi, lakini nyinyi tu mnatoa mapesa zenu mnapeana. Venye Gigi amesema, nyinyi watu toeni hiyo pesa mpee watu wenye wanateseka huko nje, wenye wanapitia mashida. Wachaneni na watu kama hawa. Ati mtu anakuja anaonyesha madharau ati sijui soda, sijui yoga, sijui bla bla bla, alafu mnaona huruma ati ojo ametole amekunywa yoga, wacha tutoe 30,000 tumpe. Wapi? Kesho tena the same same thing, na ita continue hivyo mpaka mtolewe hiyo mapesa zenu zote. After that mtakuja mpate, oh, Mungu amefanya, tumenunua gari, tumejenga nyuma, na ni pesa zenu za upuzi. Endeleeni wenye mko na akili mbaya.
Gigi,
Guys, keep injecting. We need to call them out today. Enough of this.
Guys, hata kama ni mboka, unajua karma is real.
Gigi,
Na vile sasa watu wanatoa pesa wana nini wanasaidia wenye wako nayo tayari.
True. Thank you.
Unajua hata i make sense juu kuna wengine wanateseka huko nje wanataka pesa. Wanafaa wasaidiwe. Kuna wengine wamekosa karo, wengine hata wamekosa chakula ya kukula, wengine wanalala kwa mtaro huko kwa street. Lakini unaona watu hao wako kwa mboga kwa mboka wanataka pesa yani waendelee kutajirika, lakini hata wao wenye wanatoa pesa hata sijui wanakuanga aje, hata sijui akili yao iko wapi.
Guys, naomba mnitapie, naomba mnitapie. Guys, keep tapping and share the live. Kama hujanifollow ni follow, kama huja like video zangu like video zangu. Mwenye uko kwa guest, your opinion matters, utapanda juu na utaongea.
Nilikuwa nataka kusema
Na before tumalize, King Master tuambie ile pesa yenye tulichanga alipeleka wapi?
kulikuwa na siku walikuwa live, then ilikuwa almost 3, so kitu 2 am back home. Yani huyu chali
Kialedi ni kushukisha tupandishe wengine.
alikuwa anafukuzwa usiku. Mi nikashikwa na uchungu, nikasema nitaenda kumlipia bed sitter.
Ni sawa, tupishe Gigi.
Hata mimi imagine nilikuwa kumlipia.
Ikaniuma, nikasema natoa pesa, King toka, enda utafute Airbnb tutalipa. Nilikuwa ready, alafu anaulizwa hadi kina Peter K wakakuja hapo, Peter Kioi wakakuja hapo, anaulizwa alafu anasema ako sawa. Nikasema we kwenda kabisa. Kaa hapo, hiyo ndio siku nilijua hawa watu wakomboka, wanataka tu do but washinda kika hapa akifanya drama kila siku akichangiwa behind the curtains, who knows what they are doing.
Ehe.
unajua nini Gigi?
Mwanaume anaulizwa ati uko sawa, mpaka kila mtu anamuuliza uko sawa, tukuchangie, anasema ako sawa aje.
Hata usiku kuna mwenye beshte yake huyo alikuwa anataka kutuma 500. Sijui kama mliona hiyo screenshot.
Sio jana. Jana ilikuwa 500, ilikuwa 20 250.
Achana na huyo Anita. Shandele, achana na Anita. Kuna mwenye beshte yake huyo alikuwa Kioi alituma screenshot kwa Boscan. Tulikuwa kwa Boscan after Cindy amewadrop. Huyo rafiki ya nini, kuna mwenye alipiga simu Cindy akamtusi. Alikuwa anataka kutumia nini Kin 500 500K.
Au mwenye alikuwa anatusi alikuwa anamtusi malaya.
Alikuwa anataka kumtumia 500K. Sasa after ametusiwa alienda akachati na nini na Peter Kioi. Tuliona screenshot alikuwa amesema juu nini Kini ako hapo na anaonyeshwa madharau, hakuna pesa atatuma. Once time mwenye atatoka pale kwa Cindy ndio atatuma hiyo pesa. Kwa hiyo akajaribu kumbembeleza atume, akasema atasaidia Cindy nini Kin akiteswa hivyo na Cindy. Siku yenye atatoka hapo ndio atatuma hiyo 500 na 500 ikaenda hivyo.
Na mmoja watu wako tu mboka. Watu wako mboka.
Wakomboka juu wakati pesa inasemekana inatumwa, Cindy anaanza kusema hey babe come and chum me, sijui nini babe I
Mimi
Ni mboka 100%.
love you. Comment section anasema Kin run, Kin run. Cindy anaanza kututusi. Mnamwambia run aende wapi? Hakuna mahali Kin anaenda juu pesa imeingia.
ukumbuke hata jana alifunga comment section.
Eh, alifunga.
Alifunga comment section, lakini watu walikuwa wanakuja after amefunga comment section, watu walikuwa wanakimbia kwa Boscan. Juu Boscan ako na life mingi, tunasikia chenye Cindy anaongea na watu wana comment kwa Boscan.
Guys, keep tapping and share the live. Guys, keep tapping and share the live.
Hao watu wakomboka.
Kama hujani heart me, ni heart me.
Juu once Cindy anasikia pesa hivi anaanza hey babe, do you know how much I love you, sijui nini, juu pesa imeingia, lakini haoni hivyo.
Kama hujani follow, ni follow. Can I say something? Miss, can I say something?
Yes.
Nyinyi hamuoni. Before tuendelee guys, naomba mni heart me na naomba mni follow na naomba mwende mlike video zangu, na nauza wigs, nauza nguo, na ship vitu kutoka China to Africa, tunauza vitenge. Mimi ni business lady and also I do wholesale and retail. If you want to start business ni follow, namba yangu iko kwa bio. Only 2 hours niko hapa. Another 2 hours niko kwa duka. Nataka muniulizie King Master pesa yenye alichangiwa ilienda wapi? Mbona muongelei hapo? Hiyo pesa iko wapi? Hiyo ndio nafaa muulize.
Alisema amelipa driving school.
Mimi naumwa na pesa.
Na Cindy alikuwa anasema ati amebaiwa nani, yani alimbaia nani washing machine na hiyo pesa ya mchango.
Ati drive.
Huyo Audrey.
Eh,
Oh! Washing what?
machine.
Machine kwa Audrey.
No, you are not serious. Wacheni kudanganya.
Alilipa driving school. Ah, thank you for the heart me. Thank you for the gift.
Moja mi naona tu hizo pesa yenye watu wanachangia si nini, either watu wa support na Kawera. Juu Kawera by the way anafanya kazi nzuri sana.
Hapana. Ah, guys, before tuingiele tupate conclusions or whatever and whatever. Pesa yenye tulichangia wapi? Mwenye anajua ukweli atuambie juu. Kuna watu wako kwa guest hapa, mkumbuke. Tunaanzia juu, mwenye anatoa opinion yake anashuka chini, mnatuambia tujue hiyo pesa ilienda wapi. Kolo atakuja hapa tuambie waligawana na Kolo, ndio Kolo anaanza business.
Naweza kuongea?
Ongea mama, na mnifollow.
Naweza kuongea? Sio mama, sio mama.
Ongea.
Kwanza naongea kama mwanaume, naongea kwa sababu uchungu nausikia na naongea kile kitu chenye najua. Kitu cha kwanza kabisa, ile pesa ile 123 haikuwa 150, ile kwa Kolo ilikuwa 123K.
Okay.
Ile 123 alisema kama Kolo alitaka 15,000.
123K. Sasa wewe ndio unaongea mada ya ukweli, wewe ongea sasa.
Yeah, sasa akata Kolo akataka 15,000 kwa sababu ya kuhost mchango.
Ehe.
Alikuwa atoe 15,000 kama fungu la 10 ndio akataka tena mchango aje apandishe tena afanye tena mchango.
Mwenye ongea mute.
Lakini Kolo ile siku Kolo akajifanya kwa tumsaidieni huyu atoke, akajifanya ukirudi pale tukufanya nini?
Eh.
Ukirudi pale tukufanya nini? Lakini alikuwa anajua kitu ambacho alikuwa anakifanya. Sawa. Baada ya hapo akaenda akasema sijui 40,000 alimpa Audrey, 40,000 akampa Cindy na 40,000 akazitumia tena ku mambo yake. Zile pesa zilizigawanya mafungu matatu. Kuna pesa ambayo alimpa Audrey, lakini kuna pesa Audrey alikuwa 40,000, Cindy sijui alikuwa ngapi, lakini pesa ya Cindy yasemekana ni ile ambayo alitumia safari ya kwenda Ujaruoni, kwenda kupelekwa kwa kina Cindy na kwa kina King Master. Ile safari walitumia hiyo pesa. Zingine kidogo wakatumia 20,000 kulipa kule kwenye driving school, ushaona.
Oh.
Lakini kitu kimoja ambacho mimi kinaniumiza kama mwanaume, mimi sijaona mwanaume wa vile, by the way, mimi ni mkosti, lakini sijaona mwanaume wa ile style. Imagine wewe ni mwanaume ukipata pesa, bibi ndo anataka ile pesa ashikililie. Tuseme tu kwa mfano ni jasho yako as far as mtu amekupea na jina yako. Kwa mfano kama mimi na wewe ni bibi na bwana, alafu aje dada yangu akupee wewe pesa wewe bibi, alafu mimi nikwambia unipatie, hiyo inaendana kweli? Hata kama ni umebebwa kiasi gani, au does it work? Alafu mwanaume gani ambaye hawezi kukaa na pesa, pesa yake inakaa na bibi?
Eh.
Azamani pesa ukai nayo, pesa inakaa na bibi. Alafu huyo bibi wewe umempa pesa yote, bado at the same time anakuambia uchangie kitu chochote hapa, uchangie kitu chochote. Seriously, who does that?
Eh.
Pesa ile ile nimepata, amepewa ile 30,000, yeye ndo alichukua ile da bank ile siku, alikuwa hiyo pesa ita expire after 2 hours. 30,000 ilikuwa usiku, wakaenda akaichukua. Cindy ndo alikaa nayo hapo. Gombe tena alikuwa anaita 123, hiyo ni 150, Cindy yakaa nayo
Ya kidogo Gigi, hebu niongee dakika 2 nitoke.
sawa.
Okay.
Haya. Sasa kama mjui tabia ya huyo King Master, shauri yenu. Mimi I was used and dumped. Anyway, mimi ninaomba mchango, kujeni tarehe 5 na malions zenu.
Okay, Nyako, tutakuja.
Sawa.
Nyako mama.
Poa.
Tutakuja.
Naweza ongea?
Haya, nishuke.
Aya, sawa Presida. Yeah.
Hebu nitangazie hiyo mchango yangu tafadhali.
Guys, tarehe 5 tuko na mchango. Na
Ya kununua fridge, sofa, jikoni. Zile zingine zilienda na maji.
oh. So guys, tuko na mchango tarehe 5. Watu wanauliza what time?
Haya, Gigi niongee.
Ngoja kwanza. What?
Itakuwa tarehe 5 jioni.
Tarehe 5 jioni. So guys, tarehe 5 jioni tuko na mchango kwa Nyako, twendeni huko.
Sio mchango, watu walete gift.
Gift. Okay guys, guys, tunaenda na gift.
Hatufanyi mchango, gift.
Twende na Malions, Manegan na kila kitu tarehe 5.
Yes, yes.
Yes, tarehe 5.
Gift nitapelekwa kwa polisi.
Tutakuwa huko.
Mkinipatia mchango nitapelekwa kwa polisi.
Ma awinjo motiyogo.
Okay, Gigi niongee.
Aya, sawa, tutakuja.
Naweza ongea?
Ngoja kidogo.
Brenda, unataka kuongea juu yangu ama nishuke? Halo?
Hapana, maliza basi Nyako.
Maliza basi.
We bado uko hapo kwa King Master.
Eh.
Si ndio tunachangia King Master pesa ya kwenda kutoa mahari.
Aya, aya, we Gigi, utaambia watu wako wakuje tarehe 5 jioni usiku. Ninaingia kwa nyumba mpya na wale watanipenda watakuja kunicelebrate.
Nitawaambia.
Sawa?
Yeah, amen. We'll come.
Aya, asante, wacha nishuke.
Okay, you're welcome. Yeah. Thank you.
Gigi mambo.
Poa Susan. Wewe tangu ununue nywele hata moja hujarudi tena.
Itarudi. Mimi nataka kuchangia hapo kwa Nyako. Nyako koma. Enda ufanye kazi kama sisi hapo Ujerumani. Nyako koma, mambo ya mchango saa yote. Ati usichangiwe utaki we.
Wewe.
Koma, nimeshuka.
Aya. Aha.
Haya, mimi niko hapo kwa King Master na Cindy.
Aya. Twende kwa King Master.
Hawa watu wametuboo, hawa watu wametuboo sana Gigi. Hata uendelee nini kuwapoint one by one.
Miss Kenya mom, utapigiwa simu my love. Ongoja.
Mimi niko hapo kwa huyo Susan mwenye amepanda na anashuka saa hii.
Ehe, ongea hapo. Ongoja kwanza. Tupe Mr. alikuwa anaongea alafu tukuje kwako, usijali. Wacha amalizie alafu tukupewe next. But na tukimaliza tujiulize hii pesa tulikuwa tumechanga ya kurudi huko alikuwa wapi? Ikukuwa ya kwenda kuoleka, ya kulipa mari. Haya, endelea.
Gigi, mi nashuka kidogo kidogo kidogo. Nasema Susan, Madam President hajalazimisha mtu kwenda kuchanga, amesema gift. We kama unafanya kazi nenda ufanye kazi, sisi tutaenda tutataptap.
Ona wewe, ona ukianza kuongea hivyo utaleta drama, tuta change topic. Mtu akiongea kitu unawacha, usianze kuinsist on it. That was not our topic. Please. Get out of here. Haya, ongea, ongea, ongea. Nani alikuwa anaongea?
Mimi ndio nilikuwa naongea.
Okay, ongea please.
Sasa ile pesa
Keep tapping and share the live. Yes.
of course ile pesa ilikuwa ni ya kwenda nani, lakini haikufika kwa sababu yeye alitaka something like sijui 250, sijui sikumbuki hiyo amount 300, lakini mimi mwenyewe hapa tunapoongea mimi niko Gulf, ushaona hakuna safari ambayo ni 300.
Alisema 300. Alisema 300. Yeah.
Kwani unataka kuja kukua nini? Hata hizo za udereva, kwanza udereva za mkatia 300 akapeana na akafeli kwenye test, kwenye interview ya nanio ya driving. Lazima ufanye test ukiwa huko huko Kenya kabla ukuje, ushaona. Kwa hiyo hata huwa upeani pesa mpaka ufanye ile driving test upite, ndio uambiwe kama umechaguliwa, na huwa wanakwenda madereva wengi.
Yeah.
Mfano mdogo, kulikuwa na hiyo test Mombasa last time, kulikuwa na test Mama Ngina Drive, walienda vijana karibu 500 na alikuwa ametoka dereva sijui wa nane peke yake, au sure hizi kama pia kaenda. Okay, hiyo bado sio point, lakini the problem is hiyo 2125, kama alikuwa ni mtu mwenye akili alilipa driving, zile zingine angezipeleka bank ama angezitafutia shimo akaziweka akiwa uendelea hivyo, yeye akazitumia pesa zote na wanawake. Alafu how come wewe mwanaume wewe, mimi siamini kama ikuwa anapigwa. Me I don't believe in that. Siamini kama yapigwa sida si ndio yapiga ukuta.
Ataipigwa.
Ah, yapiga ukuta. Me I don't believe in that. Mimi nahisi kama wewe wapiga ukuta. Alafu how comes wewe hata
King Master anapigwa. Si ndio jamroga King Master? Ha.
ile ni ujinga, hata kama ni kurogwa, lakini mwisho wa siku inakuwa kama ni ujinga. Hata kama umerogwa, unajua ukirogwa watu wawili watatu wakikwambia,
Alipigwa jana.
yani ukirogwa, somebody sorry. Ukirogwa ukiambiwa na watu wawili watatu, ile uchawi inaisha. Yaani uchawi wowote unatoka na midomo ya watu. Once ukigundua hakuna uchawi unaendelea. Mimi ni mkosi, najua mambo ya kurogana. Once ukirogwa, ukijitambua, ile uchawi haifanyi kazi.
Mbona watu wametapi? Guys, I'm tap mshare the live, umekaa tu mnaniangalia. Surely. So King Master anagongwa pia mangumi hapo.
Mimi nahisi anapiga ukuta, mimi nahisi anapiga ukuta.
Endelea.
Alafu sasa ngoja nikwambie kitu kidogo ndio ujue kama apigwi. Kama uliona recording ya jana Bosskhan akizungumza, Ametoka kupigwa, akija lips ni nyekundu, macho ni mekundu, yani iko kama wametoka kufanya vitu vyao. Seriously. Alafu akija kwa kamera anajinyongesha, I mean, anajifanya ni mnyonge, sio anajinyongesha hiyo ingine. Anajifanya ni mnyonge. Akitoka kando hivi sometimes anacheka. Ukimuuliza swali ambayo ni swali touching, yaani kuna maswali mengine ni ya aibu kama mwanaume kuulizwa. Ajibu, anabaki akicheka. Yeye ulizwa arudi hadi kutoka hapo. Aseme anasema niko sawa. Uko sawa vipi? Unanyanyasika to an extent ambao mpaka ni aibu. Yaani mimi sio brother yangu lakini nasikia kama ni brother yangu. Unanyanyasika to an extent ambao mpaka unakuwa kama mbwa. Lakini still unasema eti niko sawa. Who does that? Hata mwanamke, hata mwanaume, hata mwanamke. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kukaa kwa mwanaume ambaye anamfanyia vile. Sincerely speaking. Obviously ataondoka kwa siku mbili peke yake. Alafu kama ukweli wa kufukuzwa, jana alikuwa anasema kama ananifukuza naambia nitoke bagi zangu, lakini mlango ameufunga. Hiyo ni kufukuza gani? Unaniambia nitoke na mlango umeufunga na kufuli. Hiyo ni kufukuzwa gani?
Imagine.
Hawa watu wana mchezo wanacheza bana. Na yote ambaye wachanga, hata sijui natamani apoteze hiyo pesa yake yote. Ama apate hackers wa akiwa akaunti yake pesa zote wazitupe kwa charity. Yote ambaye wachangia wale watu, sidhani hata kama wafanya jambo zuri. Kuna watu wa kuchangiwa by the way. Watu wa kuchangiwa wako wengi, lakini I don't believe in that. Wale watu wako kazi, na yote ambaye wachanga hana akili. Na nimeenda.
Thank you so much. Thank you. Thank you. So umetuambia Forte walipea Cindy, Forte wakapea sijui ndio anaitwa sijui Audrey ama sijui ndio umesema nani. Then 40 ikaenda kwa shughuli ya kuintroduce nyumbani. No problem, oh, tuta find out. Aya, nani alikuwa anataka kuongea? Brenda, ongea ma'am.
Haya
Yes.
haya, mi nataka kusema hivi, hiyo content wanajaribu kufanya ni boring sana. Sijui kama number one wanajua hiyo. As much as hata kama wako na masses wako huko, sijui wale watu wanakuwa huko 13 sijui 14 point wanafanya nini, juu hiyo inaonyesha live live vile wanaenjoy watu. So sijui kwa nini watu wafungui macho, otherwise mi siwezi simama kwa platform kama hiyo kabisa. Watu wachangie watu wenye wako na mahitaji, lakini sio kina Cindy. Endelea hivyo hivyo Gigi, one by one, na unishukishe.
Thank you. Now guys, msisahau kuni heart me. You have to heart me please. Heart the host, follow me please. Like my video, comment on my video. Aya, twende nalo. Nani alikuwa anafaa kuongea? Nyinyi hamjui kuinject. Mkishuka hapa mimi nita inject. Eh, Cindy tajiri of course.
Wacha niongee.
Hi, Jay. Jay, nice to see you.
Saseni,
Wenye walikuwa hapa nyuma ndio waongee, alafu wenye mmeingia sasa hivi mtaongea baadaye.
saseni.
Wenye walikuwa hapa waongee, alafu nyinyi wenye mmeingia mtaongea nyuma eh. Twende na mkalaba.
Aya, wacha niongee.
Nani ataongea?
Let me talk.
Ulikuwa hapa ama ndio umepanda saa hii?
Eh, nimekuwa.
Aya, ongea kamamu. Aya, ongea.
Okay, chenye nataka kusema about Cindy, hiyo ni mboka yao. Like ukiona Peter Kioi ashakuja na live yake, Mwiti amekuja na live yake. Sasa kila mtu anakuja na wagift, ana wagift. Wana nini, wana entertain watu na hiyo kitu. But I don't think kama ni marriage. Wana gain tu pesa.
Oh, thank you so much.
Wana gain tu
Na mimi naona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.